Mwisho. Haleluya. Akasema ya kwamba hakutakuwa na siku ya mwisho. Siku ya mwisho ya mtu ni ile siku ya kufa. Nyinyi walokole mmekuwa mkitudanganya kwamba ipo siku ya mwisho inakuja, sijui wachawi wataenda motoni, sijui walevi wataenda motoni. Hakuna hiyo siku. Mimi ninachojua siku ya mwisho ni ile siku ambapo atakufa mtu. Nikasema kijana, unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema acha kujidanganya, siku nyingine ipo ya mwisho.
Yes.
Hiyo siku ya kufa ni siku yako ya mwisho ya mahesabu hapa duniani, lakini ipo siku yenyewe ambayo kila mmoja atatoa hesabu yake, atatoa hesabu yake parapanda itakapolia ya kwamba ulikuwa unafanya nini duniani.
Yes. Ndio. Yeah. Ah.
Nilikutuma kuiba mabinti za watu, nilikutuma kuiba mume wa mtu, nilikutuma kusumbua ndoa ya watu, nilikutuma kwenye ulevi.
Haleluya.
Lazima utatoa hesabu hiyo, lazima utatoa hesabu hiyo, kwamba kuwabeza Wakristo, kuwabeza watu wa Mungu, kumkataa Yesu Kristo, lazima utoe hiyo hesabu.
Ndio.
Na sisi tuko mahali hapa kukwambia ukweli, na ukweli huo ametutuma mwenyewe.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ukubali siku ya leo, usadiki siku ya leo.
Yeah. Ndio.
Nisomee Danieli, kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 3 pale.
Kitabu cha Danieli sura ya 12 na mstari wa 2, maandiko yanasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Twende pamoja. Kitabu cha Danieli 12. Soma taratibu tuelewe vizuri.
Maandiko yanasema tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya
Ndiyo.